Time hii hapa inatuleta moja kwa moja ya Mpemba. So leo bwana tuna jukumu moja moja tu, na hapa unaongea hapa anaitwa Cash Pro kutoka Big TV Safari, na mwaka huu kuna tamasha kubwa ambayo limeandaliwa na Songwe Women Gala ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026. Lakini pamoja na hayo yote tuna wadhamini wakubwa ambao wanasimamisha hii Songwe Women Gala ambayo itafanyika tarehe hiyo hapo. Sasa leo hii tupo Mpemba, tunamtembelea dada yetu ambaye atajieleza anaitwa nani. Sister, vipi?
Safi.
Mishe zinaendaje?
Salama.
Hapa ni wapi sister?
Hapa ni Tulijoeli Collection.
Mnapatikana wapi?
Tuko Mpemba karibu na stendi kuu ya mji wa Tunduma.
Okay, sister, unajishughulisha na nini au unadili na vitu gani?
Sisi kama Tulijoeli Collection tunadili na ushonaji wa nguo za harusi, send off, kitchen party, lakini pia na nguo za kawaida.
Yeah.
Kubwa zaidi au profession ni certified designer wa nguo za harusi, luxury wedding dresses.
Okay.
Lakini pia tuna huduma ya consultation kwa mteja. Nikisema consultation namaanisha kuna mteja anakuja hajui chochote kile cha kuvaa. Kwa hiyo tuna huduma ya kukaa na kudesign naye tukifikiria yeye, kwa sababu designing sio kucopy na kupaste, designing ni kuunda kitu kipya. Kwa hiyo tuna huduma ya kukaa ya kutengeneza kile kitu ambacho mteja anakitaka kukileta kwenye idea ili apate kile alichokuwa nakiota. Ndio maana ukiangalia wa kampuni yetu tunasema dress your dream, uvae ndoto yako.
Okay. Uvae kutokana na ndoto yako ya.
Kwa hiyo ili kuipata ndoto ya mtu lazima ufanye naye consultation hapa na hapa, akuelekeze yeye anafikiria nini, yeye anawaza nini, wewe utamsaidia labda kubadilisha kwamba kutokana na jinsi ulivyo hapo labda tuweke hivi.
Yeye anawaza nini na anahitaji nini? Hii kazi umeanza lini?
Kazi ya kushona nilianza, kazi ya kudesign nilianza mwaka 2017.
17.
17 ndo nilianza kudesign, na nilikuwa si design kwa kushona, nilikuwa na design kwa kutumia mkono.
Okay.
Nilikuwa design kwa kutumia mkono mpaka 2020. Kuanzia 2021 ndo nikajikita kwenye kujifunza jinsi ya kutumia mashine ambapo nilienda VETA.
Okay.
2023 nikajikita zaidi kwenye nguo za sherehe baada ya kusoma kwenye chuo cha East Africa kwa Ana Collection. Lakini pia 2026 tumeji upgrade kutoka kwa mwalimu wetu wa Nigeria. Kwa hiyo tuna masters zote za East Africa na West Africa. Kwa hiyo nikisema tunadili na luxury, namaanisha tunadili na luxury.
Nataka tujue kwamba hii kazi ilikuwa ni inspired na watu fulani au ni kazi ambayo unaipenda kutoka moyoni.
Sikuwa inspired na mtu yoyote. Ni nahisi ni nature ya familia yetu kwa sababu mamangu mimi anashona. Upande wa babangu, shangazi zangu wote wa kike wanashona. Lakini upande wa mamangu pia familia nzima wanashona. Kwa hiyo ni nature tu. Lakini yani sio kwamba ile nilikuwa inspired na mtu, hapana. Sikuwa inspired na mtu, nilianza mwenyewe kudesign kabla ya kuanza kushona. Kwa hiyo nilikuwa na design kutumia mkono.
Wewe siku ya kwanza unaifanya hii kazi ukasema kumbe hii ni kazi inalipa, ilikuwa ni lini?
Kuanzia 2020 na 2021 nilianza kazi rasmi, lakini nilikuwa nashona nguo za kawaida.
Ndio.
2023 baada ya kusoma chuo kikubwa East Africa, chuo kutoka kwa Ana Collection, ndo nikaanza kushona nguo za harusi.
Ndio.
Kwa kuanzia kipindi hicho ndo nilipojua kwamba hii kazi inalipa.
Tumeona kuna maprofessional wengi na madesigner wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Wanatoka sehemu mbalimbali, lakini wewe unajitofautisha vipi na watu wengine?
Kwenye brand yetu sisi tunachodili nacho sisi ni luxury.
Yes.
Ukiachana na luxury, najitahidi sana kumfanya mteja afeel kama yuko nyumbani. Lakini pia najitahidi sana kumfanya mteja afeel, yani apate kile anachokitamani, kile anacho desire. Sipendagi sana kosa langu mimi likolektiwe na mtu mwingine. Kwa hiyo nikimvalisha mteja nataka nilicollect kwanza mimi kosa kabla ya mtu mwingine hajalikuta.
Ndio. Okay.
Ehe, kwa hiyo naifanya kwa kuipenda, sio kwa sababu ya hela ili tu ili mradi liende, hapana.
Ndio. Tumeona kuna wadhamini sana, kuna wadhamini wengi sana wa Songwe Women Gala. Lakini ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua udhamini Songwe Women Gala ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026?
Ukisema Songwe Women Gala, kitu kilichonifanya mimi niidhamini hii kazi, hii sherehe ni kwa sababu Wanawake wote ambao wanashiriki Songwe Women Gala wanaisupport kile ambacho nakifanya.
Ndio.
Mimi nimeidhamini kwa sababu na feel proud kuona wote watakaoshiriki watashona, hata kama hatashona kwangu, ila anashona.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwa picha hiyo inaonyesha kabisa kwamba hiki kitu tunachokifanya kina umuhimu mkubwa sana kwenye hizi shughuli. Wanawake 1000 watashona.
Ndio.
Hii inaonyesha ni kiasi gani kazi ambayo tunaifanya ina thamani kubwa sana, japokuwa inaonekana ni ya kawaida. Mara ya kwanza kazi ya kushona ilikuwa inaonekana kama ni ya form 4 failure.
Yeah.
Lakini hii kazi ya kushona saizi ina masters.
Unakuta labda wanaishi Dar, kuna wengine wanatokea Kigoma huko, nataka kupata wanakupataje? Fikaje hapa?
Sisi tuko Tunduma, tuko halmashauri ya mji wa Tunduma.
Ndio.
Lakini mtaa au kata ya Mpemba, maeneo ya sheli ya Itemba. Sheli za Itemba ziko mbili.
Ndio.
Tuko sheli ya Itemba ambayo iko karibu na stendi kuu.
Okay.
Nyuma ya sheli ya Itemba. Lakini kwa baadaye mambo yakikaa sawa, tutakuwa tunapatikana serikalini, Tunduma mjini, mtaa wa serikalini, pale majengo serikalini, kwenye mstari ya serikali nyuma. Kwa Instagram natumia tulijoel_collections. Kwa WhatsApp na normal calls namba yangu ni 0767694332. Watarajie kuona vitu classic and luxury. Lakini pia napenda kuwakaribisha wanawake wote kushiriki hili tamasha. Hili tamasha sio kwa ajili ya kujiburudisha, hapana. Ni kwa ajili ya mafundisho ya kidini, mafundisho ya kiuchumi, lakini pia jinsi ya kujikwamua kiuchumi, na kubwa zaidi ambacho kina nadhani ndio main point ya kushiriki kwenye hivi vitu ni connection kubwa na watu ambao watakuwa kwenye hili tamasha. Mimi naweza nikaja leo lakini sijui nitakayekutana naye atanifungulia mlango wa kwenda njia gani. Kwa hiyo karibuni sana, tutakuwa na Dr. Tulia Ackson, tutakuwa na Joel Lwaga, tutakuwa na Happy, lakini pia tutakuwa na Dr. Eri. Karibuni sana sana sana.